Masanja Television. We do gospel.
Natumaini uko vizuri kabisa mtazamaji wa Masanja Television. Leo pia ni siku ambayo Mungu ametupa nafasi kukutana na Bella Kombo, na kitu ambacho amejia hapa ni ujio wake mpya Umenibadilisha.
Mm.
Kabla tujaendelea, Bella Kombo, nataka tuimbe kidogo wimbo afu then tuendelee.
Sawa kabisa. Ukisema ndio Baba, hakuna wa kukupinga, hakuna wa kubisha. Ahadi zako ni kweli Baba, wewe ni wa milele, hujabadilika.
Woo!
Hey, moyo umejaa shukurani kwa fadhili zako maishani, hujanipungukia, uko nami, utukufu wako kwangu e Baba, umenibadilisha, umeondoa aibu, umenivika heshima.
Ba. Woo! Ah. Woo! Isha. Inatosha. Kwa uzuri kabisa kupitia Masanja Television leo tuko na Bella Kombo. Historia kubwa sana Mungu alikomtoa, lakini leo kilichonileta hapa ni kutokana na ile project mpya ya Umenibadilisha.
Mm.
Ni wimbo ambao sasa hivi tunauzungumzia, wimbo ambao kila mmoja anapenda kuusikiliza katika zile training za gospel.
Mm.
Huu wimbo umekuwa umenifariji sana sana sana, ikanifanya hii nimuweze kumuita tuweze kupata kidogo japo theme ya huu wimbo hasa unaelezea nini, lakini kuna vitu vingi sana tunaenda kuvizungumza kuhusiana na muziki.
Mm.
Bella Kombo, habari?
Mm. Safi kabisa, salama.
Salama. I say video nzuri, wimbo mzuri, audio imekaa sawa sana.
Mm. Mungu ni mwema.
Production ni wapi?
Thank you. Production nimefanya na Push Up Records.
Push Up. I say Mungu awabariki sana Push Up.
Yes.
Video
Asante. Video nimefanya na Yotham, ameshirikiana na jamaa mmoja anaitwa Bad Boy. Yupo Kenya.
I say.
Mm.
Kwenye ile video nikiitazama kuna shot moja unaonekana kwenye kioo cha pikipiki.
Mm.
Ile shot ilikuwaje kwanza? Hebu nipe kidogo.
Ile ilikuwepo tu, mimi nilikuwa nimesimama na sehemu yangu, lakini mtu ambaye anajua kufanya kazi yake kina Yotham ndo alishoot hiyo shot.
Ilikuwa ni surprise kwako au wewe ulisetiwa kabisa?
Niliona wakati wana shoot hiyo nani, nikaa nacheka tu, nikaa sielewi sasa hichi kitu kitaonekana vipi. Lakini siku nakuja kuona kwa kweli nika respect, wamefanya kazi nzuri sana.
I say fanya hivi, hebu ingia kwenye YouTube channel ya Bella Kombo pale.
Mm.
Wimbo Umenibadilisha ni wimbo ambao yes, mzuri sana.
Bella Kombo umenibadilisha.
Kwa kweli kuna shot moja utaiona pale. Video quality yake ni nzuri sana. Ni kwa kweli heshima sana kwa madirector wote ambao wamewezesha ile video.
Asante. Asante sana.
Ni video nzuri sana. Watu kajiuliza sana, inawezekana wameenda kufanyia nje kidogo.
Wala ni hapa hapa.
Location ni ngapi pale?
Location moja tu.
Ile location moja.
Grid House ni Masaki pale. Grid House iko Masaki.
Iko Masaki.
Karibia na kwenye ile supermarket kwa mbele.
I say.
So watu wanaojua kufanya kazi zao wameplay pale pale around, tumepata kitu kizuri.
Kwa hiyo ni special place kwa ajili ya video au
Tunamshukuru Mungu. Hapana, pale ni a restaurant for chakula, vinywaji nini.
I say
So wametumia nje, wametumia ndani, wametumia sehemu tofauti tofauti.
ndani.
Then we did it.
I say kwa taarifa yako ni one location bwana. Bella Umenibadilisha. Bella, watu wataka kufahamu theme hasa ya ule wimbo. Kwanza kabisa ule wimbo ulikuwa hauitwi Umenibadilisha.
Kwanza kabisa ule wimbo ulikuwa unaitwa Umenibadilisha.
Umenibadilisha, eh?
Ukaja kukawa na misunderstanding, ukaja ukawa Shukurani.
Kati ya wewe na nani?
Lakini actually hatukuliongelea mpaka ninaenda kurekodi pale kwenye studio ya kina Ima Push Up.
Okay.
Main ni kuimba nyimbo ya Umenibadilisha. Sababu hiyo Umenibadilisha sio jina tu kwa sababu ni jina, lakini ni kitu ambacho kiko real. Yani ni wanasema based on a true story.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni true story kwa maisha yangu, ni ushuhuda. Kwa hiyo nimeenda pale nikitaka kuimba nyimbo ya Umenibadilisha, lakini kuna sehemu inasema shukurani. Sasa producer hakuniuliza, hatukuwasiliana kwamba tunafanyaje sasa hii nyimbo wakati imetoka kumrushia mtu wa video. Akawa ameandika shukurani.
Okay.
Mimi na Ima Gripa tukawa tunaulizana nyimbo itwaje? Nikamwambia nyimbo itwe Umenibadilisha kwa sababu ndo imebeba ujumbe huo, ndo main point ya kuja kufanya hii kazi na kuitoa.
Okay.
Kwa hiyo Ima Gripa akamtumia video guy yuko Kenya, Umenibadilisha nyimbo.
Yule producer akamtumia Shukrani, lakini alianza kumtumia ni producer audio. Kwa hiyo akatoa teaser imeandikwa Shukurani. Baadaye Ima akamwambia nyimbo inatakiwa itwe Umenibadilisha.
Okay.
Kwa hiyo tukasema hapana, let's stick to the main plan kwamba inaitwa Umenibadilisha. Hata kama ashatoa teaser sio issue kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah, so that's what happened. Nyimbo inaitwa Umenibadilisha.
Kwa nini uikatae Shukurani?
Sijaikataa Shukurani. Shukurani ni kitu kizuri, lazima umshukuru Mungu katika kila kitu, lakini nilitaka iwe Umenibadilisha kwa sababu imebeba kweli umenibadilisha. Kama unaona zile picha zinaonyesha nilivyokuwa zamani na mpaka nilivyo sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo the whole point ya nyimbo ni umenibadilisha.
Unajichukia pale, unachana karatasi, eh?
Hapana, ile ninakumbukia kwamba Mungu jamani, huku ulikonitoa siamini.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naangalia kule ambako Mungu amenitoa mpaka aliponifikisha.
Asiye safi sana. Mtazamaji wa Masanja Television, najua umesikia mengi lakini tunaendelea na Bella Kombo. Ngoja kwanza tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na kipindi chetu.
Masanja Television, we do gospel.
Okay, tumerejea tena na Bella Kombo leo kupitia Masanja Television. Mimi ni Williamson Achintole. Dada Bella, tumeona umenibadilisha. Theme ya huo wimbo ni hasa nini? Au ni ule ushuhuda ambao Mungu amekutendea alipokutoa?
Yes, of course, exactly my point.
Okay.
Theme ni badiliko kutoka Bella yule wa zamani na Bella huyu wa sasa hivi.
Kutoka Bella wa matatu,
Kutoka Bella matatu, kutoka Bella madawa ya kulevya, kutoka Bella wa kuimba nani hizi bongo flava.
dawa kulevya, Bongo Flava.
Kwa hiyo all that full package.
Lakini Bongo Flava haikukupa hela kabisa.
Sio kweli. Ilinisaidia kidogo, sema mimi nilikuwa tu sijajipanga.
Kilichokufanya uokoke ni kipi?
It's a long story. Sasa ndo unaniuliza sasa nianze kuelezea. Kilichonifanya niokoke, actually mimi nimekulia kwenye familia ya watu waliokoka. Lakini changamoto za maisha hapa na pale, unakuta wazazi bado walikuwa hawajiwezi, mamangu alikuwa yuko peke yake, baba hayupo, so najikuta katika changamoto za maisha nikaingia THT. THT ndo ilini influence mimi kuanza kufanya nyimbo za secular.
Okay.
Nikawa napiga backups pale, nimeimba imba sana na wasanii wenzangu wengi wengi. Baada ya hapo nikajikuta nafanya kazi na Lady Jaydee.
Okay.
Kwa nimefanya kazi na Lady Jaydee about 2-3 years. Sasa pale ndo nilipoanza kutumia pombe kali na nini, ni katika kutafuta tu maisha yalikuwa magumu na kadhalika.
Asante sana, maana huko nakoenda pombe kali, vitu vingine vyote Mungu amembadilisha.
Yani unapovijua kabisa.
Kikubwa tu ni kwamba ya kale yamepita, tunatazama yamekuwa mapya.
Sasa ni mapya.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru.
Kuna nini baada ya hii project?
I say kuna vitu vingi vinakuja. Kuna nyimbo tayari nisharekodi studio. Kwa hapa tunashauriana tu na wenzangu kwamba tunatoa nyimbo gani inakuja, lakini watu wakae tayari.
Okay.
Sasa tumeamua kufanya kazi sasa. Unajua lazima muelezee kwanza mtu nilitokea huku nimekuja hapa sasa hivi mimi ni mwenzenu ndo naanza kufanya kazi. Huwezi tu kukurupuka ukatoka huko ukaingia moja kwa moja. Wewe si Bella Kombo ulikuwa Skylight Band, imekuwaje huko huku? Kwa hiyo lazima ujiintroduce kwanza. Bwana nilikuwa huko, hata mtu akiona tattoo hizi jamani nimetoka huko, lakini sasa hivi nimebadilika. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vinakuja sana sana sana. Baada ya miezi miwili tutatoa kazi nyingine.
Huu kimya wa hizi siku kutoka kule wa kwanza ukaja wimbo wa pili Alpha and Omega nyingine, huu kimya ulitokana na nini hapo kati?
Kwa kweli ukimya naweza kusema ni mambo ya spiritual. Sio kila mtu ataelewa, lakini baada ya kutoa Alpha Omega nilitoa kazi nyingine, nikashoot na video, kila kitu kiliungua. Nililia sana, nikamuuliza Mungu kwa nini
Kila kitu kiliungua kabisa.
kila kitu video iliungua, audio nimetembea zaidi ya studio 5 kwenda kufanya mixing.
Okay.
Lakini kila nikimsikilizisha mtu ambaye anajua muziki anasema mbona hii hapa kuna kitu kina miss. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa unafanya kitu kinagoma.
Okay.
Kwa hiyo nikasali, nikamuuliza Mungu, nikaomba, nikaingia kwenye maombi. Mungu akasema kila kitu kina wakati wake, just relax. Unajua jua linawaka asubuhi, jioni inawaka ni mwezi. Kwa hiyo huwezi kuforce jua liwake usiku wakati wake ni asubuhi. Kwa hiyo unaweza kusema haukuwa wakati wangu, sasa ni wakati wangu.
Kwa hiyo mwaka huu tutegemea albamu.
Of course, definitely.
Mwaka huu tutegemea albamu.
Kabisa.
Haya bwana, mimi nina albamu zifuatazo za Roga ya Roga ya Bella Kombo.
Aha.
Nadhani huu mwaka tutaona mambo mengi, ya Utashilambo inakuja.
Kabisa, mazuri.
Yaani kuna albamu nyingi sana na sijajua namna ya kuweza kuisambaza na albamu kuwafikia watu walikuwa mbali kule kabisa. Lakini tunaamini Mungu atafanya kitu fulani juu ya muziki wa Injili.
Amen.
Kwa ujumla. So, I don't see your ring, Umeokoka? Na umeokoka. Jamani, jamani.
Nimeokoka jamani.
Umeokoka, umeolewa?
Yes, nimeolewa. Nimeolewa, we are about 2 years kwenye marriage, miaka 2 kasoro sasa hivi.
Usiniambie. Baada ya kuokoka tu.
Yes, actually tumeingia kwenye ndoa bado hatuko too strong.
Jamaa akaja.
Kuokoka si tumeokoka tangu tunakuwa, lakini ile sasa wewe kama wewe kusimama kwenye wokovu tunaongelea.
Kwa hiyo wewe ulijikuta tu umeingia kwenye system unasali. Si ndio?
Nasali vipi?
Yaani unajua kuna mwingine anazaliwa baba yake pastor. Kwa hiyo yeye amekulia tu, amekulia mpaka amekuja kuwa mtu mzima. Kuokoka hajajua bado. Yeye yupo tu anasali kwa sababu baba anaenda.
Sasa hiyo kuokoka hiyo unaongelea wewe ni utu uzimani sasa, napomaanisha kwamba ile kuwa umemwamini Mungu wewe kama wewe is about 3-4 years ago.
Okay, sawa. Okay.
Yes, if I'm not mistaken.
Na jamaa naye aliokoka pamoja na wewe?
Jamaa yeye alikuwa ni Mcatholic, lakini wakati tunakutana nikawa namvuta kanisani mpaka sasa hivi anasema ameokoka.
Okay. Ameokoka.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Okay, hongera sana.
Yeah.
Hebu neno la mwisho kwa watazamaji wa Masanja Television, lakini pia kwa swala zima la muziki wako.
Asante.
Yeah.
Neno la mwisho, wakae tayari kupokea ujio wa Bella na kuna vitu vingi vizuri vinakuja, lakini pia waingie YouTube, waangalie, wa comment. Tunahitaji sana support yenu ili tuweze kusogea kufika mbali. Vitu vizuri vingi vinakuja vya ushuhuda ambavyo vitamjenga kila mmoja wetu.
Sawa sawa. Bwana, mimi sina la ziada bwana. Nilikuwa na Bella Kombo leo, umenibadilisha ndio wimbo ambao tumeuzungumzia. Kikubwa tuingie YouTube kama alivyosema. Lakini pia umefanya kitu kizuri sana kutazama Masanja TV, pia endelea kusubscribe na kufollow Instagram. Mungu akubariki sana. We do gospel.
Asante.
Masanja Television. We do gospel.